Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii. Jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari.
Karibu katika Shamba Shape Up. Tuko karibu na Arusha mjini ndani ya Tanzania ambako kilimo ndiyo shughuli kuu.
Katika kijiji cha Moivaro tunakutana na Grace Kimambo anayeishi katika shamba la ekari moja na familia yake.
Analima aina tofauti ya mazao shambani mwake kama maharage, ndizi, michicha na mihogo ambayo anauza sokoni.
Lakini hivi karibuni mazao yake hayafanyi vizuri. Tumekuja kuona shamba na kumpa ushauri kiasi. Grace, tunashukuru sana kwa kutualika hapa. Hebu tuelezee, umekuwa mkulima tangu lini?
Sio muda mrefu, muda usiozidi kama miaka 4 hivi mitano.
Aya, shambani mwako umeotesha na kupanda nini?
Mboga mboga na migomba.
Na wakati unapolima una changamoto zote ambapo unaweza patana nazo?
Kwanza kabisa haswa magonjwa. Na nyingine zaidi ni soko. Kwa mara nyingine unaweza ukalima kitu kikatoka vizuri, lakini kikabaki pale pale shambani, hakuna mahali pa kuuzia.
Soko hamna.
Sasa na uko na mifugo yoyote?
Mifugo, kuku.
Aha. Grace, ungetaka Shamba Shape Up kusaidia kivipi?
Katika kuona haya yote mlioyaona, nafikiri mnaona iko katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo ujuzi unalipa zaidi kuliko hata mtaji.
Kweli, kweli kabisa.
Na sisi wana Shamba Shape Up tutafanya hivyo. Tutakupatia ujuzi ili tuhakikisha kwamba wewe umeboresha maisha yako.
Ni kweli.
Grace anatumia muda wake mwingi na nguvu kuwekeza kwenye biashara ya kuku, lakini magonjwa muda mwingine humzuia kupata fedha kutokana na kuku. Inaonekana kama biashara ya Grace ya kuku inahitaji ushauri wa kitaalamu. Tunajua mtu sahihi kwa kazi hii, mtaalamu wetu Caleb kutoka Ultravetis. Caleb, umeangalia makao ya kuku, eh? Umeona vipi?
Kufuga kuku kuna mambo tano inabidi uzingatie. Kwanza, ujenzi wa nyumba. Pili, kutunza yule kifaranga. Tatu, ni namna ya kuwalisha. Nne, kuzuia magonjwa na kutibu. Na tano, ni chakula. Nyumba yako naangalia umefanya bidii kweli kweli ukajenga, lakini si inavyopendeza,
Sawa.
hasa kuhusu mambo ya usafi. Nitakikana kule ndani kuwe safi, sakafu iwekwe maranda na yenye imekauka, huku nje kuwe kukisafishwa kwa kufagiliwa. Magonjwa kwa kuku ni aidha utibu ama ukinge. Ni gani afadhali?
Kukinga.
Kukinga ni afadhali. Na ili ukinge magonjwa kuna mbinu tofauti tofauti. Kwanza unaweza kutumia chanjo, pili ufanye kitu inaitwa biosecurity, tatu upatie kuku wako chakula nzuri ambayo itawapatia nguvu ya kujikinga wenyewe kwa magonjwa. Halafu nne ni kuzuia parasites na minyoo. Chanjo yani vaccination inatakikana ifanywe kwa wakati unaofaa ukitumia chanjo ambayo inaelekezwa na daktari, na kuna program au ratiba ambayo utafuata ukifanya ile chanjo. Chanjo sana sana inasaidia kuzuia magonjwa yanayosababishwa na virusi, kwa sababu magonjwa yanayosababishwa na virusi hayana dawa. Kitu cha pili ambayo ni namna ya kuzuia magonjwa ni biosecurity. Na hii ni nini? Biosecurity Ni kuzuia viini vinavyosababisha magonjwa kwa kuku visifikie kuku. Hii ni kinga. Kuna vitu tofauti ambayo yanafuatwa kwa biosecurity. Kwanza ni usafi, na jinsi nilivyokuelezea juu ya nyumba ya kuku, hakuna usafi wa kutosha. Kumaanisha pale ndani inatakikana uwe ukisafisha, unafagia ule uchafu, lakini hapo kabla nyumba yako iwe imejengwa vizuri, ipigwe dawa, sakafu pale uweke maranda iliyokauka, halafu upige dawa. Huku nje uwe ukifagia ule uchafu. Dawa ambayo utakuwa ukitumia kupiga ile nyumba, sakafu, paa na kuta zake ni hii, inaitwa Ultraxide. Ultraxide ni dawa ya kuua aina yote ya viini. Kila baada ya juma moja utakuwa ukipendua ile maranda, kwa sababu kuna uwezekano ikashikana juu. Unakuja unapendua, na ukipendua unapiga hiyo dawa bado. Hata kama kuku hapo ndani utatumia hiyo dawa, kwa sababu haidhuru afya ya kuku wako.
Kupiga dawa kwenye banda ni hatua ya kwanza kuzuia magonjwa kwa kuku. Lakini kuna tatizo lingine hatari la kuzuiwa.
Kuzuia panya, utatumia dawa ambayo inaitwa Lanirat. Lanirat ni dawa ya panya ya kipekee ambayo inaweza kutumika kwa nyumba ya kuku na ina manufaa yake. Kwanza kabisa, endapo mtoto atakula kiajali ama mtu atakula kiajali, kuna dawa yake ya kureverse, ina antidote. Pili, ni lazima panya akufe mradi tu amekula. Tatu, panya akikufa hata juu ya ceiling, chini ya kiti, hatakuwa na harufu, inakausha panya. Na mwisho, haina ile kitu inaitwa bait shyness. Ukitumia mitego mingine au sumu nyingine ambayo inaua papo kwa hapo, kuna uwezekano panya wengine wakatoroka, wakinusa hapo kuna hatari. Kwa hii dawa inaua baada ya siku 5, kumaanisha huyo panya atazidi kuita wenzake wakuje, wakaribie, wakule na wakufe baada ya siku kadhaa. Kitambo panya wa kwanza wakufe, wale wengine watakuwa wamekula ile sumu nao wanaongojea kifo. Nitakuonyesha namna ya kuwapatia wale panya, kutia mtego ili kuku wako asikule, lakini panya ana uwezo wa kukula.
Kama Grace ana uhakika wa kufuga kuku wa nyama, lazima afuatilie kitabu cha sheria za usafi. Hatua ya kwanza ni kusafisha banda la kuku. Kutoa mataka yote, utandu na taka chakavu zote zinazodondoka na uchafu kwenye sakafu. Caleb, tumepanguza nyumba ya kuku. Sasa tuendelee nini nyingine?
Kinachofuata sasa ni kudisinfect ile nyumba, halafu tu disinfect wood shavings zikiwa nje, kisha tuweke ile wood shavings pale ndani, halafu tuta disinfect nyumba nzima wood shavings zikiwa pale ndani. Baada ya hiyo tutaosha vyombo vya chakula na ya maji, halafu tutaweka maji. Kwa yale maji tutaongeza vitamin ya amylite. Kisha mwisho tutafanya mtego wa panya kwa kuweka sumu ya Lanirat.
Kuweka Lanirat, kata tundu kwenye pande mbili za mwisho kwenye sanduku ngumu la karatasi au cardboard. Nyunyizia dawa ndani ya box na ufunge. Kisha weka boksi karibu na banda la kuku, karibu na kichaka ambapo panya wanapopitia.
Wakati Naomi anashughulika na kuku, nimepata muda wa kuongea na wadogo hapa nyumbani. Nyinyi kama wakulima vijana, mungetaka Shamba Shape Up iwasaidie kivipi?
Tatizo liloko kubwa ni elimu, na Shamba Shape Up ingekuwa fresh kama wangefanya kusambaza elimu zaidi, so kwetu sisi tu, yani iende kwa wengine wengi wengi wengi, ili kwamba watu wa improve kwenye agriculture.
Shukran. Na wewe?
Mi kama mimi nasema kwamba Shamba Shape Up ingetusaidia kwamba kupata hata mikopo si kama vijana ili tuwezeshe katika kilimo.
Sasa asanteni, tutashughulikia hayo. Sasa hilo litakuwa jambo langu mimi kukamilisha. Nahitaji kupata mtaalam wa ukulima wa vijana. Kuambatana na mabadiliko ya joto, Mabadiliko ya hali ya hewa pia yanaleta mabadiliko kwenye kiasi cha mvua na mzunguko wake au majira yake. Bila shaka wewe kama mkulima umekuwa ukiona matatizo katika hali ya hewa. Wakati mwingine mvua inakuja, wakati mwingine mvua inakuwa nadra, wakati mwingine msimu unautarajia na ukuji. Umeshuhudia hayo?
Ni kweli mvua zimekuwa zinakuja kwa wakati ambao sio, na inakuwa na sababu ya sisi kama wakulima kutokupata mazao kwa wakati.
Bwana George, ni kwa nini haya yakatokea?
Haya ndo tunaita mabadiliko ya tabia nchi, kwamba hali ya hewa imebadilika. Imebadilika kwa maana kwamba misimu imebadilika, mvua zinachelewa kuja au haziji kabisa au zinakuja kidogo. Kwa hiyo inaleta matatizo kidogo kwa wakulima kujiandaa vizuri.
Kwa hivyo Bwana George, ungemshauri mkulima kama Grace kujitayarisha kivipi?
Aandae shamba mapema kwamba, lakini awe tayari amejiuliza nataka kulima nini kwenye msimu unaohusika. Kwa mfano vuli sasa hivi anapaswa awe amejiandaa, aandae shamba lake, aandae mbegu bora. Katika mazingira aliyopo inajulikana kwamba anataka kulima zao gani, mbegu zipi ambazo ni mbegu bora, sio bora mbegu, mbegu bora anazo. Kama kunahitajika samadi, mboji, amekusanya kila kitu ili hapo muda ukifika anatakiwa apande kwa nafasi zinazotakiwa kwa wakati unaotakiwa.
Na kwa vile joto na maji vyote vinaathiri mchakato mzima unaochukua nafasi kwenye udongo, mabadiliko ya hali ya hewa hivyo yanasababisha mabadiliko kwenye udongo wa ardhi kwenye ulimwengu mzima. Hivyo tunapaswa kuangalia kwa makini udongo wetu, na mtaalamu wetu anatuelezea jinsi gani.
Tumesema misimu imebadilika. Kule kubadilika ina maana kwamba hata kuozesha mazao, masalia ya mazao ni ngumu. Sasa kama mvua haijanyesha, hata wale wadudu walioko kwenye ardhi hawawezi kuozesha kilichoko pale, panakuwa pakavu, na kuozesha ile lazima kuwe na unyevu wa kutosha. Hali kadhalika yale mazao aliyoacha shambani, mabaki ya mazao hayawezi kuoza kwa sababu kuna jua kali.
Na maji na uhusiano wake uko wapi?
Kama ukavu umeongezeka, ina maana hata maji kutoka mlimani kwenye vyanzo kuja huku upande wake huu hayatafika mengi kwa sababu maji hakuna.
George, labda kwa kumalizia kwa kifupi, ni miti gani ya lishe ambayo Grace anaweza panda ili apatie ng'ombe wake?
Miti kama kaliandra, kama lusina, iko aina nyingi nyingi. Alafu na majani pia yapo kama hizo naita matete, napier grasses, hizo zote hizo ni nzuri kwenye mazingira haya, zikafanya vizuri sana.
Mabadiliko ya hali ya hewa inamaanisha hali ya hewa haitabiriki. George anadhani kuwa mvua katika eneo hili inaweza kupungua, ambayo itakuwa vigumu kwa Grace kupanda majani ya ng'ombe wake. Kwa hivyo, anahitaji majani ya malisho kama kaliandra, mulberry au lukina ambayo yanastahimili ukame na yanapata malisho mwaka mzima. Kupanda kaliandra, chimba shimo la futi 1 urefu na upana wa futi 1. Panda miche na mwagilia vyema. Lazima iwe mita 1 kiumbali. Tumeshughulikia mengi sana katika sehemu ya kwanza ya kipindi.
Lakini bado kuna mengi baada ya mapumziko.
Tukirejea, tutaweza kutimiza ahadi yetu kwa Caleb na dada yake? Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa kwa shamba la Grace Kimambo, hapa wilaya ya Meru, Arusha, Tanzania.
Lakini bado kuna kazi mingi ya kufanya, kwa hivyo twende kazi. Kabla ya mapumziko, tulimshauri Grace kuhusu njia nzuri ya kuwamudu kuku wake.
Pia tulipata nafasi ya kuangalia hali ya hewa na rasilimali ya kiasili.
Na bado tuna mengi ya kumshauri.
Sasa, mavuno ya kutegemeka na yenye afya hayatokei tu kwa Kwa kiajali kwenye shamba. Inachukua upangaji wa makini ili kuweka udongo katika hali nzuri ili kupata matokeo mazuri, na ambapo upimaji wa udongo ni muhimu kwa ufanisi wa shamba lolote. Na tuna majibu. Bwana Timothy, naona uko na matokeo ya utafiti wa udongo wa Grace hapa kutoka kwa maabara. Waweza kumpatia matokeo yake?
Tayari. Mama Grace Kimambo, shamba lako tukiangalia kwenye asidi iko chini 5.1, inastahili kuwa 6. Kwa vile kuna ile agricultural lime ambayo utatumia kwenye shamba lako uweze kulirekebisha shamba lako. Tukiangalia kwenye virutubishi vingine, nitrojeni, fosfori na potasia, umefanya vyema sana katika fosfori, lakini nitrojeni iko chini na potassium iko chini. Itabidi atumie mbolea ya NPK 17 17 17 ndiposa aweze kuvuna vizuri.
Sawa, ni kweli umeniambia kwamba kuna madini ambayo hayapo shambani. Ni nini naweza nikatumia ili kuweza kuyarejesha?
Ili udongo wako uwe na afya iliyo nzuri, utaongeza mboji, na hapa unatakiwa uweke karibu tani 1 kwa hilo shamba lako ekari kila mwaka, ili liweze kuwa zuri. Itabidi ujitengenezee yako ya nyumbani kutumia masalio ya mimea ambayo unavuna kwenye shamba, unatengeneza pia mbolea yako ya nyumbani.
Ni mimea gani ingine ambayo anaweza panda kwenye shamba lake?
Mimea yote katika shamba yake itafanya vizuri. Lakini mimea ambayo anaweza kukuza kwa saizi bila kubadilisha shamba, kwa mfano vitunguu, viazi lishe na mihogo. Hiyo ndio mimea ambayo inaweza fanya vizuri. Na uhakikishe kila wakati ukiona magugu kwenye shamba unayang'oa yasije yakala rutuba ambayo kwenye mchanga wako.
Grace amejifunza mengi kutoka kwa wataalam kuhusu kuku wake, kutunza udongo na ng'ombe kutokana na ukame na jinsi ya kuboresha udongo wake. Ameanza kuweka mafunzo katika vitendo, lakini anahitaji msaada kidogo kwenye bustani yake ya mboga. Grace, umepanda nini kwenye shamba lako?
Nimepanda mmea wa aina ya mchicha.
Na waonaje? Una shamba lenyewe laendelea vipi?
Mimi kwa upande wangu naona niko vizuri.
Uko sawa? Eliud, yuko sawa kwenye shamba lake?
Kuna tatizo kidogo nimeona kwenye shamba la mkulima Grace kwamba kuotesha kwa kufuata nafasi zinazotakiwa kutoka mche mpaka mche na kutoka mstari mpaka mstari. Lakini pia hajaweka yale matandazo ambayo yale yanasaidia zaidi kupunguza kupotea kwa maji na magugu kule shambani. Lakini pia kuna wadudu. Ukigusa unaona kuna wadudu wanaruka kabisa. Ni white fly.
Nifanyeje sasa?
Ni kwamba kwanza kwenye tatizo la nafasi za kuoteshea katika mazao mbalimbali hususani hapa mchicha, ni kwamba kutoka mstari mpaka mstari inakuwa sentimeta 15 mpaka 20. Lakini pia kutoka mche mpaka mche inaweza ikawa sentimeta 10 mpaka 15. Ni muhimu sana kwa sababu ile inakuwezesha wewe kupata idadi ya mimea mingi na kwa nafasi ya kitaalamu ambayo itakusaidia kupata mapato mengi zaidi. Lakini pia hakutakuwepo na ushindani wa maji, mwanga wala pia virutubisho kwenye udongo kwa kutumia nafasi zile za kitaalamu. Kwa hiyo tunashauri wakulima wazingatie nafasi zile ili waweze kuzalisha zaidi. Upande wa miche ya mchicha, kwa kutumia nafasi hiyo utapata mashina mengi zaidi na yenye afya na makubwa zaidi. Na pia utapata hela nyingi kwa sababu yatakuwa na nguvu ya kutosha, kwa sababu kutakuwa hakuna ushindani wa virutubisho wala maji wala hewa. Lakini pia kwa upande wa wadudu, ni kweli kuwa kuna tatizo la wadudu katika mboga. Familia nyingi za mboga za majani zinashambuliwa zaidi na wadudu. Na tunashauri wakulima kuzingatia zile kanuni kwa kutumia viuatilifu au madawa ya kilimo ambayo yanatumia kuzuia wadudu ambavyo vimeshauriwa na wataalamu. Lakini pia tatizo lingine ambalo tumeliona hapo mkulima ni matandazo. Matandazo ni kitu muhimu sana kwenye shamba la mboga mboga na mashamba ya mazao mengine pia. Na matandazo yale yanakuwa na sifa. Sifa ya kwanza ni kwamba yanatakiwa yamekauka vizuri na yasiwe na mbegu. Kwa sababu na maana ukiweka shambani kama yana mbegu ni kwamba wakati wa kumwagilia zile mbegu zitaota na baadaye itakuwa ni magugu tena kule shambani. Kwa hiyo tunashauri mkulima achukue matandazo au mulch ambayo imekauka vizuri na ambayo haina aina yoyote ya mbegu. Kwa mfano, unaweza ukatumia majani ya migomba ambayo yamekauka vizuri ukayatandaza kule shambani. Faida yake kubwa ni kwamba unapofunika udongo, unafanya udongo unakuwa na maji ya kutosha. Maji mengi kwenye udongo yanapotea kupitia jua. Kwa hiyo jua linapopiga kwenye kile kitalu chako au shamba lako, ni kwamba maji mengi sana yanapotea. Na maji ni muhimu sana kwa ajili ya mmea kukua, lakini pia kwa ajili ya uzalishaji. Lakini pia kwa kutumia matandazo au mulch ni kwamba utapunguza kile kiasi cha umwagiliaji. Kama ilikuwa labda kwa wiki mara 2, 3, 4, utamwagilia mara moja kwa wiki moja, sababu tayari kuna matandazo ambayo yanafanya maji yasipotee kwa wingi kule shambani. Lakini pia faida nyingine ya matandazo ni kwamba baada ya mazao kuisha shambani na ule umwagiliaji huwa yanaoza. Yakishaoza yanatengeneza mboji kule shambani. Kwa hiyo msimu unapokuja utakuta shamba lako pia limepata mboji ya kutosha ambayo itakuwezesha wewe kuzalisha zaidi msimu unaokuja.
Hapo awali niliwauliza vijana katika familia hii ni nini wanachohitaji ili kuanza biashara ya kilimo. Baada ya kuwasikiza, tulipata kujua kwamba wanahitaji elimu zaidi na kupata mtaji au msaada. Hivyo basi, tulimuuliza mtaalamu kututembelea na kutuambia nini haswa serikali ya Tanzania inaweza kuwafanyia.
Ni sehemu ndogo sana vijana hujishughulisha na mambo ya kilimo, lakini hii inatokana na sababu mbalimbali. Mojawapo labda ni mitaji midogo, uhaba wa ardhi, ule utamaduni wa kusema kazi za kilimo ni kazi za wazee. Kwa hiyo ni mojawapo ambayo anachangia kwa njia moja au nyingine kuona kwamba vijana basi wanashindwa kujishughulisha na masuala ya kilimo.
Lakini kwa upande wa kwetu huku kama vijana, kilimo kina changamoto nyingi.
Ndio.
Kwa mfano maeneo kama ya kwetu huku unaweza ukalima ukuta shamba haina rutuba, unalima kwa msimu, msimu wenyewe unaweza usipate kutokana na kwamba shamba unakuta halina rutuba. Na vitu unavyolima kutokana na mazingira unakuta kwamba shamba la migomba humohumo unalimia vitu vingine, kwa mfano kama unapanda mboga, mboga hazioti kwa sababu ya mazingira. Kwa maana migomba hiyo inazuia mwanga kupita kwenye ardhi. Na inapozuia mwanga kupita kwenye ardhi inasababisha kwamba zile mboga zisikue vizuri. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo inasababisha hata vijana tunashindwa kuendelea na kilimo.
Labda mimi nishauri, kuna tabia ya kurithi. Taongea na mama pale. Tabia ya kurithi mazao sio tabia nzuri kwa sasa. Yaani lazima tubadilike kulingana na hali jinsi ilivyo. Wewe umekuta migomba na migomba yenyewe mwaka mzima labda na haitoi nani ya kutosha. Ondoa migomba, fyeka migomba ili utengeneze kitu ambacho kinafaa kwa wakati ule na mahitaji ya wakati ule. Lima nyanya, lima kitu, angalia kwenye soko kitu gani ambacho kiko kinaweza nikilima basi kwa muda ninaweza nikanufaika.
Sawa, naweza nikawa nafanya kazi shambani. Mimi na sio vijana wote ambao wanakuwa wanafanya kazi shambani wako educated. Nasikia. Kuna mwingine analima yani kwa sababu analima tu. Anajua kwamba hapa nalima hivi na baada ya hapa naotesha mche wa mboga au naotesha nyanya naotesha tu hivi inakuwa it's over. Sio wote wenye ambao wanakuwa na nini, ambao wanakuwa na elimu. Ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu analima robo eka, ana product kubwa. Nasikia. Lakini kuna mtu analima eka 7, alafu yule anaolima nusu eka ana product inayokaribiana na yule au amemzidi yule. Ni kwa sababu gani? Kilimo cha kitaalamu. Nasikia. Mimi napataje hicho kilimo cha kitaalamu?
Sisi kama halmashauri huwa tunaanzisha vikundi vya wajasiriamali au vikundi vya vikoba au vikundi vya SACCOS vya kuweka na kukopa, kwa maana ya kwamba basi kule itapatikana mitaji, basi wakipata mitaji ndio wanaweza kupata fursa ya kununua labda tuseme tunaweza tukazungumzia labda pembejeo, au labda unataka kulima shamba, labda ulikuwa na fedha, lakini sasa kama umejiingiza kwenye vikundi kama hivi vya uzalishaji mali, basi unaweza ukatumia hizo fedha kununua pembejeo mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini sisi kama wataalamu huwa tunashauri kwamba sio kilimo tu. Ina maana msimu ukipita lazima ndio maana tunafundisha elimu ya ujasiriamali kwamba ujifunze na vitu vingine pia, sio kukaa na kusubiria msimu tu. Na ndio maana nasema huwa tunatoa elimu ya ujasiriamali kwamba unaweza ukafanya shughuli zingine, kwa maana ya kwamba kilimo kiendane na biashara, kwamba sio lazima uwe mkulima tu, hata kama kuna sehemu ya umwagiliaji pia.
Inawezekana kipindi kingine uhitaji, huwezi kukaa tu, labda kwa mfano labda umepanda, uhitaji bado muda wa kupalilia haujafika, utakaa tu.
Tunaona ni muhimu sana kwa vijana kupata taarifa ya kilimo biashara, na kufanya hivi wanahitaji kutumia huduma zote zinazopatikana kwao. Serikali zote za nchi za Afrika Mashariki wako makini kuhamasisha vijana kukabiliana na changamoto hii, na tuna matumaini Caleb na dada yake watafanya hivyo. Umekuwa uboreshaji wa kufana hapa Arusha mjini.
Tuna kuku wenye furaha na mkulima amefurahi sana.
Majukumu yetu yote yamekamilika katika shamba hili. Ni muda wa kwenda na kumwambia Grace kwa heri.
Kimekuwa kipindi kingine kizuri hapa kwenye Shamba Shape Up. Grace, hebu tueleze Shamba Shape Up imekufunza vipi?
Kwanza kabisa nashukuru kwa ujio wenu kwa sababu nimejifunza mambo mengi na nimejifunza kilimo cha kitaalamu, kwa sababu ni kweli nilikuwa nalima, lakini nilikuwa nalima kwa viwango vya chini. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana ujio wenu na nimejifunza mambo mengi, na ninatarajia kwamba kwa yale niliyojifunza nitayatendea kazi. Kwa hiyo nafikiri kwamba nitapata mafanikio zaidi.
Grace, kama umefurahi na sisi pia tumefurahi. Asante sana. Kimekuwa kipindi kingine cha kufana sana kutoka hapa Arusha, Tanzania, na tutaonana wakati mwingine hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Tumefanya mengi, lakini kama wewe ni kama mimi, hauwezi kumbuka yote
Hali ya hewa, magonjwa, mimea mipya na pia aina ya mimea, ng'ombe, mbuzi, kuku, soko.
na mengi zaidi.
Shamba Shape Up iko na huduma ya kukusaidia. Kwa hivyo, si lazima ukumbuke kila kitu.
Inaitwa iShamba na itakujulisha cha kufanya shambani mwako na wakati wa kupanda.
Unaweza chukua simu na ukaongea na mtaalamu ukiona kwa kweli umekwama.
Tuma neno join kama ujumbe mfupi kwa 21606.
Na unaweza kujiboresha mwenyewe kila wakati, kila mahali. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.